Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kupatikana hapa tena siku ya leo.
Usisimamishe watoto, kuna nafasi.
Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru nyinyi nyote pia ambao mliwezeshwa kufika pale kuanzia juzi Jumamosi mpaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mlijitolea, mlifanya chochote kile. Kwaya yetu mlitufurahisha na kila mtu alihusika vilivyo kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru sana, mlifanya kazi nzuri. Ingawaje tulikuwa na mambo hapa na pale, lakini tuliwezeshwa kulingana na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipendezwa sana na vile mlikuwa, na najua ikiwa wakati mwingine tutapatikana mahali ambapo inafaa tusimame pale kikamilifu bila pingamizi yeyote, tutashinda hata siku ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi tulikuwa na GS wakati tulifika pale, na tukawa tumejua ya kwamba hata ingawa hao watu wamesema tutasaidiana ibada, mimi sioni nguvu zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usiku tulipokula pale sisi hatukuwaona. Kwanza tulipoingia tukaenda kwa mfu pale, tukapata watu wawili watatu hapo wanaimba. Na yeye mmoja akaanza kuomba. Alipotuona ni kama kana kwamba alikuwa anaomba eti ikiwa kuna jambo, ikiwa kuna pingamizi, ikiwa kuna nini, ati nafungua madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Akaomba pale. Saa ile tulitoka hapo kwa mfu tukapata hata hayuko penye alikuwa. Mitambo imewacha tu hapo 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 kwa boma la mzee. Bwana Yesu asifiwe. So tulipokuwa pale usiku, najua alikuwa ametetemeka kwa ajili alikuwa ameona ya kwamba sisi tuko wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na watu ile usiku. Sasa mimi kuenda pale asubuhi, nilienda tu nikiwa na ujasiri ya kwamba hakuna kitu anaenda kufanya, maana usiku hatukumuona. Bwana Yesu asifiwe. Kufika pale, yule jamaa amejiandaa mapema, ameanzisha ibada mapema, kando na yale masikilizano yalipokuwa na dadi wetu Apostle. Bwana Yesu asifiwe. So nilipoingia pale nikauliza, ni nini kinaendelea? Sinajua ni sisi ilifaa tusimamie program. Nikatafuta Pastor Peter, nikamuuliza Pastor Peter, kwa nini inaendelea? Si inafaa wewe umeanzisha mkutano? Akaniambia mimi hata nimeshindwa, naona tu ameanza anaongea ongea tu. So tulipoongea na Pastor Peter nikamwambia, Pastor Peter, dadi anajua? Akasema sijamwambia. Nikamwambia enda pigia dadi, mwambie mambo haiendi kulingana na vile tulikuwa tumesikizana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa harakati hiyo Pastor Peter akaingia. Nikamwendea nikamwambia, Pastor Peter, naona nini? Meza yetu watu wamekalia na tumetandika madhabahu yetu ya Jordan. Kwa nini inaendelea? Wapi vitambaa vyetu tuvalishe viti ndio wajue hapo ni kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Pastor Peter akasema nimeleta, niko nazo. Nikamwambia chukua, leta twende. Nikatafuta Pastor Staus, nikamwambia Pastor Staus, unapendezwa na yenye tunaona? Akasema nini? Hakuna ujinga naenda kuendelea hapa. Hii meza tunabeba. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia beba, beba. Na nikawa nimeleta maji, nataka niweke. Alipoweka tu meza ile nikaenda nikaweka hapo maji. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona wanaangaliana sasa, hawana meza. Na Pastor Staus nilikupenda kidogo, maana alipotoa ile meza yetu tumetandika, ilibidi awatafutie kameza kengine akawawekea. Bwana asifiwe. Nikafurahi sana, nikasema kwa vile anasema yeye ndiye atasimamia, mbona hana madhabahu yake? Hakuna yule amemtengenezea madhabahu. Sasa yeye amekaa, hata angekaa hapo peke yake tujue watakaa hapo na apostle. Sasa amemaliza yote.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
So hasira yangu ilipanda, nikaona sasa hapa kitaumana. Nilipoweka maji nikaona ananiangalia vibaya, nikachukua hata hiyo maji tatu nikamwekea hapo, nikasema kama ni maji chukua. Bwana Yesu asifiwe. So tulipokuwa tunaendelea na ongea ongea tu, kuna kitu alinisinya nayo akasema, wakati mmoja alisimama akasema, sisi tumeanzisha ibada, Inaendelea. Kuna watu wengine hapa wanasema wameokoka na hata saa hii siwaoni, sijui wameenda wapi. Hiyo kitu ikaniguza. Bwana asifiwe. Nikasema yeye hajui mpangilio wetu. Sisi apostoli wetu waendangi hapo mapema hivyo. Sisi tuko na staili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye anapata kama tumekaa tunamkaribisha. Bwana asifiwe. Na ndani nikasema ngoja tu ataingia. Wewe ngojea tu ataingia. Bwana asifiwe. So daddy alipoingia na nikaona kila mtu amesimama na kila mtu akainuka, nakwambia kulikuwa na maajabu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Imagine gari limeingia, pastors wako mbele kama askari wanaelekeza daddy mahali pa kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Najua hiyo ndio iliwauma sana. Waliuma sana na hilo jambo. Hata ndio mmoja akasema hapo baadaye ati mimi siinamiangi mtu, mimi nainamia Mungu. Na nikasema kimoyomoyo, hata sisi tunainamia apostoli wetu, maana yeye ndiye ametuunganisha na huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bila yeye hatungekuwa tuko vile tuko. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni kazi yetu, na mahali ametutoa sisi ndio tunajua. Tunamuinamia maana tunajua mahali ametutoa. Bwana Yesu asifiwe. Iliniuma sana. Sasa wakati furaha yangu ilirudi ni saa yenye daddy alipoingia tu, karibu akae na tena akafanya tu kidole na wote tukaamuka. Nikasema ni wapi? Kwa boma. Bwana Yesu asifiwe. Nilifurahi, tulicheza wa ma mwasineko sise kweli. Inyo mwasineko ingoma bane. Wasine tunaenda kwa boma tukabeba mwili tunaleta hapa keni mbora makanisa sasa mchezo wenyu mliena. Hii kwanza yenu mapema sasa iko namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati tulirudi na mwili tunaweka pale, na akasimama anakuja akisema eti hakuna kitu inaendelea hapa, hakuna mwili itawekwa hapa, hakuna. Ati anakaribia, anajua mwenye anakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anajua mwenye anakaribia. Nikaona daddy amesimama anamwangalia, nikasema leo hapa kimeumana. Kuicha Nyasaye asi kwanza. Tutamchukua baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Nindeso kwangu na niyo hapa na ndio mama zenyene nomba yana abantu basaza. Bwana Yesu asifiwe. Nembola chamakani daddy akicheza mweke ngumi. Tuko nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Baba Purity naye ako hapo, ako tayari. Pastor Vicky ako pale. Pastor Jack ako pale. Kila mtu anahema tu. Bwana asifiwe. Nimbora chakaho. Kuiza kumanya sikira ndibena bali ana benchi. Watu watalala hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu iliniuma, nikasema huyu mtu mambo yenye anafanya anafanya kimwili. Hajui Mungu. Maana kama angekuwa anamtambua Mungu, angefanya kulingana na vile tulikuwa tumeambiana. Kwa nini alianza mapema na akatuweka sisi kando? Saa ya kuimba, wanaimba tu hapo vitu vyao. Nilishuhudia hata kuna wakati alichukua nini yetu wakatoa mahali walikuwa wameweka, akaweka chini, wakaweka yao. Na huyo mwingine akakuja kwa, nikasema wewe weka tu, mambo bado, siku bado. Bwana Yesu asifiwe. So maneno yenye ilikuwa inaendelea pale nafikiri ilimlemea, na ndio maana alikuwa na uchungu mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Nilijua ya kwamba hata kama unafanya siku bado, Jordan sisi ni moto. Na si aliuona, si aliona huo moto, si alinyenyekea, si alirudi chini. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoona apostle badala ya kumtwanga ngumi tena anamuongelesha, anamwambia hapana, hatufungui, tunataka tu waangalie. Nikasema si mtu wange sasa, mbona si mtu wange? Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio niliona tofauti, kwa sababu ni ukweli, jana kama apostle hangekuwa na ile roho ya kustahimili, kama kweli hana upako wa Mungu, hapo ndio sasa mambo yangeanzia. Na niliona hivi kifo na macho. Bwana Yesu asifiwe. Niliona bahari ilipokuwa inavuma, nikajua hapa mtu atazama. Na Mungu naye ni nani? Kwa dakika hiyo hiyo akaleta assistant chief.
Yeye ndiye aliyesaidia kupoesha bahari. Bwana Yesu asifiwe. Assistant Chief alipoinuka, na vile tunajua dadi wetu ni mtu ambaye ni wa heshima, alimheshimu na akaenda na akakaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jana maneno yenye yaliendelea pale, ikiwa dadi wetu hana upako wa Mungu, jana kungekuwa kubaya. Kwa hivyo hiyo kitu nimeenda nyumbani nikakaa kwa kiti muda mrefu, najaribu kutafakari chenye nimeona, nikasema kweli Mungu ni Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hata saa ya kuzika, yule ambaye alikuwa anasema sijui pia anataka asimame UMCA sijui nini, kitu ikampeleka hapo kwa kaburi, na wametandika wanataka kupeleka kuteremsha mwili. Sijui alikuwa anafanya fanya nini. Unajua alianguka ndani. Nyinyi mlijua alianguka ndani kweli? Sijui tena ni kama mtu wetu wa Jordan mwenye alimsimamisha. Karibu afike ndani. Nyasaye huo mlai haba arahara niye vilenje vya yole. Nyinyi mliona kweli? Sasa si Mungu ndiye alitenda. Tunashukuru Mungu kwa kupata dadi wetu ambaye anamtumikia Mungu kikweli. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ilikuwa kupimana nguvu, lakini baadaye si ni sisi tulichukua. Si ni sisi tulimalizia. Si Mungu alionekana. Tulifurahi baadaye nikaambia GS kwa nyumba, GS, hata kama tumepitia haya yote, Baba ndiye alituuza. Kama angetuuza hatungepitia hayo, lakini kwa uwezo wa Mungu iliwezekana na tukamaliza vizuri, na Yesu ni Bwana. Asanteni.
Amen. Oh my God.